Haya, uliyatarajia?
Matokeo kwa ujumla ni kama nilitarajia. Hii game mimi kwa upande wangu niliweka 50-50 na niliweza kufanya hivyo kwa sababu niliangalia performance ya pamoja ya timu yetu. Kiukweli timu yetu current hatuko vizuri. Umeona bwana. Lakini sisi kama wana Simba, kwanza mimi niwape big up sana mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba tunaipenda timu yetu. Hebu angalia, kila shabiki wa Simba anajua timu mbovu, lakini angalia kilichotokea uwanjani. Uwanja umefanyaje? Umejaa. Upande wa pili kule wana timu nzuri na wana current performance nzuri kabisa. Lakini unaona kiingilio wameweka nini? Wameweka bure. Kwa hiyo Simba tuna hazina kwanza ya mashabiki, ni watu ambao tunapenda timu yetu, lakini tunakuwa disappoint na matokeo ambayo yanafanyaje? Yanatokea. Angalia leo Al Ahly wameweza kutumia nafasi, wamefunga. Mimi nataka nikwambie kitu blaza, mpira udanganyi. Binafsi hata mimi mpira kidogo naujua nilicheza. Mpira udanganyi. Usipofanya maandalizi mazuri mapema, usitegemee nini? Makubwa. Hebu angalia, chukua katika usajili wetu wa dirisha kubwa. Kuna Magumashi. Unaona tetesi mnatajua wachezaji wazuri wanakuja. Lakini mwisho wa siku wachezaji wanaokuja inakuwa ni watu ambao hamtarajii kabisa.
Niambie wachezaji gani Simba wanatakiwa waiache jezi ya timu yenu waondoke?
Yaani blaza, bila kufumba macho, cha kwanza usajili wa dirisha dogo. Angalau Babaka Alisal kidogo naweza nikamfikiria, lakini wale wawili wale mapacha Fredi na yule Jobe wale watoke kiukweli kabisa. Jezi ya Simba ifanyaje? Haiwatoshi. Yaani ni mara 10 kama uongozi umeshindwa kutafuta wachezaji. Basi Moses Phiri afanyaje? Aweze kurudi angalau kidogo ana kitu cha ziada kidogo blaza. Hebu niambie, unakutana na Al Ahly, timu ambayo ni timu bora Afrika. Timu kama hizi unategemea upate nafasi moja ama mbili, ufanyaje? Utumie. Hebu angalia tumepoteza nafasi ngapi pale? Mpira unaanza, game inaanza, Kanuti anapiga free header, anapaiza. Na ukiangalia ni mchezaji mrefu, takiwa atulie tu ascore, lakini kakosa. Angalia alichokuja kufanya Onana mwishoni, anakosa. Kuna muda Chama anaingia, yani unajiuliza unatoaje pasi kwenye tano?
Tatizo ni usajili wa dirisha dogo pekee, maana nimekuambia wachezaji gani waiache jezi yenu ya Simba. Umesema wa dirisha dogo kasoro Babaka. Hakuna mchezaji mwingine ambaye unadhani jezi ya Simba kwa sasa hivi anapaswa kuachana naye kwa ujumla?
Kwa ujumla kabisa tunachukua wachezaji wetu wa ndani.
Wataje.
Katika wachezaji wetu wa ndani wapo wengi sana. Kuna wale ambao hata namba hawapati kabisa. Ngoja nikwambie kitu kimoja blaza. Simba tuna malengo makubwa, lazima tuende na wachezaji wakubwa. Kuna madogo fulani wadogodogo waliletwa. Wale tunaweza tukaacha kwa hazina ya kesho. Lakini kwa sasa hivi kuna mchezaji kama nani huyu beki namba 5 anakuaga sabu, anafanyaga anaingiaga nani? Kennedy. Ni mchezaji mzuri anafanyaga sabu anaingia, lakini naona kwa sasa hivi tuache kukalili tena ule akae pembeni. Tulete mtu ambaye anakuja kumweka benchi Inonga, anakuja mtu mwenye uhakika, sio mtu wa kukaa usubiri mpaka ule umie ndio uje uoneshe. Kuna siku nyingine unaamka vibaya na tunaonaga kuna game anaingia anafanyaje? Anazingua. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Kennedy akae pembeni, au sio bwana? Haya, tunakuja kwenye upande wa kuna dogo moja, nani huyu? Jina linanitoka, namba 6. Alikuja dirisha kubwa. Cheza namba 6, kaa benchi sana na Abdalla Hamisi. Jezi ule ya Simba ifai. Atuachie jezi yetu. Sasa turudi tukiachilia kwenye kutoa, tulete watu wa namna gani? Mimi nikwambie kitu kimoja blaza. Simba shida sio pesa. Shida Simba hata kwenye wachezaji, chanzo namba 1 ni viongozi wetu. Haswa ile bodi ya wakurugenzi wetu, bodi ile ya timu ile. Pale ndio mzizi wa fitna ulipo blaza. Hebu nikupe mfano. Kwani wenzetu upande wa pili ukirudi tu misimu miwili mitatu nyuma, walikuwa wanaiga kwetu kila kitu. Alikuwa mdada pale Babla. Alifanya mambo makubwa mpaka Yanga akawa anafanyaje? Wanaiga. Inakuwaje mtu aje akuiga afu akupite ule anzisha? Umeona? Wamekuja Yanga wameiga, wamekopa na kweli imewalipa. Na bado
Tatizo viongozi anasema. Kwa upande wako unadhani Simba tatizo ni nini na nini ambacho kinapaswa kurekebishwa ili angalau mrejee kwenye kasi yenu?
Tatizo la Simba ndio hivyo viongozi. Kuna kitu hapa ambacho kinazunguka kati ya viongozi na bosi. Kwa sababu mimi
Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji, mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni bab kubwa.
Hakuna shaka juu ya hilo.